هذا علي، هذا القسيم، هذا الصراط المستقيم، والعدل عند المدخل.
Katika zama hizi tunaona kuwa hijab imelinganishwa na kutoendelea katika jamii. Je, hii ina maana gani?
Hii ina maana kwamba ni kwanza kabisa ni kutokujua nini maana ya hijabu na hijabu ina muhimu gani katika Uislamu na vile vile hata kwa mwanamke wa Kiislamu. Taban tunaweza kujibu hili swali kwamba hili swali limejengewa na maadui wa Kiislamu na vile vile na wale ambao hawataki Uislamu kheri. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu umekuja kumkomboa mwanamke. Tukisoma historia nyuma kwamba mwanamke alikuwa hana thamani yoyote ila baada ya kuja Uislamu. Uislamu ukaja kumkomboa mwanamke, ukamtoa katika hali kuja katika hali nyingine. Sasa hivi yule ambaye anasema kwamba kuvaa hijabu ni kupitwa na wakati, la hashan, bali kutovaa hijabu ndiko kunampelekea mwanamke kuwa ni dhalili na kumpelekea mwanamke kuwa si chochote wala si lolote mbele ya jamii. Sasa hivi tunashuhudia mengi katika jamii ya kibinadamu, ni namna gani mwanamke anadhalilishwa, mwanamke ambaye hajavaa hijabu. Ndio maana inapelekea masala kila siku nasikia kwamba mwanamke fulani amebakwa, mtoto fulani amebakwa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hijabu haipo. Lakini hijabu inamfanya kwamba huyu mwanamke kwamba aonekane ni mwenye thamani na kila mwanaume aonekane ni mwenye kutamani kama hajaolewa kwamba kuweza kupeleka mathalan posa, kwa sababu ni kama vile dhahabu, ni kama vile almas, kwamba dhahabu na kitu cha thamani lazima kinakuwa ni chenye kufunikwa na ni chenye kuhifadhiwa, lakini kitu chochote ambacho hakina thamani kinaachwa tu wazi wazi. Na wengi wanatolea mfano, chukulia mfano pipi ambayo imefunikwa na kasha lake na gamba lake, na pipi ambayo imefunguliwa lile gamba lake, kwamba ukiziweka mbeleni mwako pale, mwambie mtu kwamba chagua ni ipi ambayo itakupendeza, bila shaka hawezi kuchagua ile ambayo imeondolewa gamba lake, kwa sababu tayari imeshaingiwa na mchanga, imeingiwa na wadudu, lazima atachagua ile ambayo imesitiriwa. Na ndivyo ilivyo hijabu kwa mwanamke. Kwa hiyo hijabu kwa mwanamke ni hijabu, ni vazi ambalo linamfanya mwanamke aonekane ni mwenye heshima, ni mwenye muhtaram katika jamii, ni vile vile inamfanya yeye mwenyewe kwamba asiweze akaudhiwa na watu wengine wasiokuwa katika maharimi zake, na vile vile anaweza kutembea salama salimini. Kwa hiyo hijabu sio kupitwa na wakati, bali hijabu limekuja kumpatia heshima mwanamke, na si mwanamke tu wa Kiislamu, na hata katika vitabu vingine mfano vya Kinasara, vitabu vingine mfano katika Injili na katika Taurati, vile vile imezungumzia hijabu, namna gani mwanamke aweze kuvaa hijabu katika jamii. Naam.
Naam, shukran Sheikh. Labda kama ambavyo tunaona hijab ni wajibu. Kwa sababu gani katika baadhi ama kwa waumini wote wasiweze kulizungumzia swala hili ama halizungumziwi kwa undani zaidi swala hili katika misikiti ama katika jamii ili wanawake waweze kujistiri?
Swali ni zuri kwamba kutokana na umuhimu wa hijabu, kwa nini yani misikitini au mashekhe hawalizungumzii hili jambo? Taban hijabu kama hijabu linazungumzwa katika misikiti, katika madarisi, katika sehemu mbalimbali za makutano ya waumini, na vile vile vitabu vingi vimeandikwa kuhusiana na hijabu. Kinachotakiwa au kilichobaki ni katika utekelezaji, kwamba mwanamke wa Kiislamu ambaye ni anazungumziwa katika hijabu aweze kuvaa hijabu na asiweze kulitupa hijabu. Nadhani ni utangulizi kwamba huyu mwanamke ni namna gani atalelewa, Mazingira gani amelelewa na mafundisho gani na tabia zipi ambazo anapewa, na hata ufikishaji wa neno hijabu, kwamba umuhimu wa hijabu na vile vile mapendekezo ya hijabu vile vile na umuhimu wa hijabu kufikishiwa na malezi alikotoka, kwamba endapo kwamba huyu mwanamke jinsi tangu alipokulia anasikia neno hijabu na umuhimu wa hijabu na vile vile madhara ya kutokuacha, madhara ya kutovaa hijabu. Haya ndiyo ambayo natakiwa yazungumzwe, na vile vile tufanye tatbiki na utekelezaji, yani dhahiri katika sahatul amalia, katika saha na uwanja wa utekelezaji, ambao vile vile ni mwanamke akishajua namna hiyo kwamba hijabu ni wajibu, sasa ni juu yake sasa aweze kufanya katika amali kwa vitendo, aweze kujistiri na kuondokana katika zile zama za kijahilia, ambao vile vile zama za kijahilia zinaturudisha kule kutopata heshima mwanamke wa Kiislamu na kuangukia katika sehemu zingine mbaya ambayo vile vile ni maovu na ambayo si katika Uislamu vile vile. Naam.
Naam, shukran. Tumeona kuwa katika baadhi ya majukumu mbalimbali wanawake na wanaume huwa wanatenganishwa. Labda je, hii ni moja ya hijab?
Tabani ni moja ya hijabu. Kwa hiyo yani mwanamke, majukumu ya mwanamke na majukumu ya mwanaume katika saha na katika sehemu ambazo ni zawazi. Wanawake wakitenganishwa na wanaume ni moja katika hijabu, ni moja katika sitara, ni moja katika kinga. Mathalan tukiwa mathalan misikitini tunaswali, tunaona kwamba wanaume wanaswali katika safu zao na wanawake vile vile wanaswali katika safu zao. Hata tukiwa katika nchi za Kiislamu mathalani kuna gari ambazo wanapanda wanawake na kuna gari nyingine ambazo wanapanda wanaume, au wanapanda gari moja lakini upande huu ni wanawake, upande huu ni wanaume, na katika sehemu mbalimbali kama vile harusi na vitu vingine katika sehemu za jamii. Kwa hiyo katika majukumu au majukumu ambayo ni ya mwanamke ya wanatenganishwa wanawake na wanaume ni moja katika hijabu. Kwa nini? Kwa sababu katika ile jamii mchanganyiko ni watu mbalimbali, si katika maharimu zako, ni watu wa kando, kiasi kwamba tukichanganyikana inaweza katoa ile satara ya ndani ambayo tumeizungumzia, na vile vile ikitoka satara ya ndani, maana yake hata sitara ya nje inakuwa ni rahisi sana kuiacha, na hasa katika mapindi zetu katika zama hizi, kwamba ile sitara ya ndani ambayo tumeizungumzia, ile dhamiri na mafundisho ambayo vile vile yanamuongoza, yakiondoka yale mafundisho, zile akhlaqi za ndani au ile jihadi ya nafsi kwamba yeye ni mwanamke na ni binti wa Kiislamu anatakiwa awe namna hiyo, ile sitara ya ndani ikishaondoka, basi sitara ya nje ni rahisi sana kuivua na kuitupa kule. Kwa hiyo ni lazima tuanzie ndani na kisha tuje kwa nje. Kwa hiyo ile kutenganisha katika majukumu mbalimbali ni moja katika hijabu inshallah. Naam.
Inshallah. Labda katika aya na baadhi ya hadithi mbalimbali zimeweza kuzungumzia hijab. Je, hii unaweza kutufahamisha?
Aya ambazo zimezungumzia hijabu ni nyingi, na vile vile riwaya ambazo zimezungumzia hijabu ni nyingi, na zote zinasisitiza kwamba ni namna gani kwamba mwanamke aweze kuonekana katika mwonekano wa Kiislamu, amevaa hijabu, aweze kuheshimika katika jamii. Ziko nyingi, lakini tutataja baadhi za riwaya au za aya na riwaya ambazo zinazungumzia hijabu ya mwanamke. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, na ambaye ni surati Nur aya 30 mpaka aya ya 31. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuambia waumini wa kiume, na vile vile anasema baada ya hapo anasema kuambia wanaume waumini wa kike. Lakini mahalo shahidi ambayo tunazungumzia sisi, tunazungumzia upande wa mwanamke ambayo inazungumzia hijabu kwa mwanamke. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema bismillahir rahmanir rahim, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima tasnaun. Kisha anasema waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna au abaihinna au abai buulatihinna au abnaihinna au abnai buulatihinna au ikhwanihinna au bani ikhwanihinna au bani akhawatihinna au nisaihinna au ma malakat aymanuhunna au tabi'ina ghairi ulil irba min arrijali au tifli alladhi lam yadhharu ala awrati nisa wala yadribna biarjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna watubu ila Allahi jamia ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nawaambie, yani ewe Muhammad, nawaambie waumini wanawake wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao, wala wasionyeshe uzuri wao isipokuwa, yani ule uzuri wao, isipokuwa ule uzuri wao, isipokuwa unaodhihirika, isipokuwa ule uzuri unaodhihirika, ya mfano kama vile uso na vitanga vya mikono, kwamba sheria imeruhusu kwamba vidhihirike. Na akasema na waangushe shungi zao juu ya vifua vyao. Na hapa lazima tutaje jambo kidogo. Shungi ambayo katika Qur'an inasema kwamba ni khimar. Khimari ni vazi ambalo linafunika kichwa na shingo, na Kiswahili tunasema kwamba ni shungi, kwamba shungi ambayo inavalishwa kichwani inafunika kichwa pamoja na shingo. Hiyo ni ushungi ambayo ni khimari. Qur'an imetaja kwamba ni khimari. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba anawaangusha shungi zao juu ya vifua vyao, wala wasionyeshe uzuri wao, wala wasionyeshe uzuri. Kwa hiyo shungi tumeona kwamba ni ambayo inafunika kichwa, lakini hijabu inaitwa jilbab, jilbab ambaye Kiswahili kingine inaita kwamba ni abaa. Kwa hiyo jilbab ambayo inafunika kuanzia shingoni mpaka miguuni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema anawaangusha shungi zao juu ya vifua vyao, wala wasionyeshe uzuri wao ila kwa waume zao. Yani ule uzuri wao usionekane kwa mtu mwingine ambaye ni ajnabia, isipokuwa ule uzuri uonekane kwa waume zao au baba zao au baba wa waume zao, yani wakwe zao, baba wa waume zao, au watoto wao au watoto wa waume zao. Yani mume wake ana watoto wengine, wale watoto hamna shida, au watoto wa waume zao au kaka zao au wana wa kaka zao au wana wa dada zao au wanawake wenzao au iliyowamiliki mikono yao ya kuume, yani kama ni watumwa, vitu kama wakati ule kijakazi, au wafuasi waume wasio na matamanio, mfano kama vile wazee, au watoto ambao hawajajua mambo yaliyohusu uke, wala wasipige chini miguu yao ili yajulikane mapambo walioyaficha. Maanake wakiwa wanatembea, kama kuna mapambo wasipige miguu yao ili ijulikane kwamba wamevaa mapambo. La, na tubuni nyote kwa Mwenyezi Mungu enyi waumini ili mpate kufanikiwa. Kwa hiyo ni moja katika aya ambayo inazungumzia hijabu, kwamba hijabu ni wakati gani uvae na ionekane kwa nani na isionekane kwa nani, na yale maungo yako, maungo ya mwanamke ambayo yanatia fitina yakionekana kwa mwanaume mwingine, kwanza ni maradhi kwa yule mwanaume, na vile vile ni sababu ya huyu mwanamke kupata kuudhiwa. Na hilo ndio Uislamu umeleta hijabu kwa maana ya am, kwamba iweze kumpatia heshima mwanamke wa Kiislamu. Na
Shukran Sheikh. Labda tunapozungumzia maharim, tunaomba utufafanulie.
maharimu ni mwanaume ambaye ni wa kando. Tukisema mwanamume wa kando, maana yake huyu mwanaume anaweza akamuoa yule mwanamke, au kama wewe ni mwanamke anaweza akakuoa wewe, na vile vile ninyi katika ninyi mnaweza mkaoa katika nyumba yao. Kwa hiyo kwa ufupi kwamba yule mwanamke mwanaume ambaye ni maharimu wake, yani ambaye anaweza akakuoa wewe au anaweza akaoa kwenu, yule ni mwanamke wa kando. Wanawake ambao ni katika maharimu yani katika damu zenu, ambao ni katika mko katika mahusiano, kama vile baba, kama vile mama na kama vile shangazi na wengineo, kwamba hawa ni maharimu wako na ni watu wako wa karibu, kama vile baba na mjomba na vitu vingine. Kwa hiyo mwanamke maharimu na mwanamke wa kando ambaye anaweza akamuoa au anaweza wakaoana kwa ufupi. Katika riwaya ambayo inazungumzia kutofunika au kutoacha wazi zile sehemu ambazo zinasifia uzuri wa mwanamke, Kwamba labda mwanamke riwaya ambazo zinazuia labda mwanamke kuvaa nguo iliyobana, kuvaa nguo fupi na kudhihirisha kuacha kichwa chake wazi na vitu kama hivyo. Riwaya iliyopokelewa na Kulaini kwa sanadi sahihi kutoka Imamu Sadiq alayhi salam, qal, amesema la yanbaghi lilmar'a, haitakiwi kwa mwanamke an takshifa baina yadai lyahudiya, kwamba ajifunue ajiweke wazi mbele ya Yahudi. Tena yule Yahudi si mwanaume, mwanamke, wala nasrania wala nasara. Fa innahunna, hakika hao wanawake wa Kiyahudi na wanawake wa Kinasara, yasifna dhalika liazwajihinna, kwamba wanaenda kusifia yale mafatina au ile uzuri juu ya waume zao, kwamba ukiwa na mwanamke mathalan wa Kiyahudi wa Kinasara ambaye si Waislamu, ukafunua nywele zako ukafunua maungo yako na akaona ya zile sifa ulizokuwa nazo, wanaenda kuhadisia kwa waume zao. Kwa hiyo Imam Sadiq alayhi salam anasema msifanye namna hiyo, kutochanganyikana na wanaume, yani kutochanganyikana wanaume na wanawake, ambao tumeelezea vile vile. Vile vile imepokea kwa sanadi sahihi kutoka Kulaini kutoka Imam Sadiq alayhi salam amesema qala Amirul Mu'minin alayhi salam, amesema Amirul Mu'minin alayhi salam juu yake amani, ya ahla al-Iraq, enyi watu wa Iraq. Bila shaka Imamu Ali alipozungumzia watu wa Iraq si kana kama watu wa Iraq kama Iraq, bali anazungumzia Iraq na walikuwa nje ya Iraq, kwa sababu hadithi inatuhusu sisi zote. Ya ahla al-Iraq, enyi watu wa Iraqi, nubitu anna nisaakum yudafi'na ar-rijala fi at-tariq, nimepata habari kwamba wake zenu wanasukumana na wanaume njiani, kwamba katika njia kwamba labda kuna msongamano, mwanamke na mwanaume wanasukumana, yani mwanamke anamsukuma mwanaume na yani wamechanganyikana. Imam Ali salam asema amma tastahun, hivi hamuoni haya, hivi hamuoni aibu? Yani kote kwa pande zote, mwanamke na mwanaume, kwamba wewe mwanaume huoni aibu kusukumana na mwanamke, na vile vile mwanamke huoni aibu kusukumana na mwanamke. Na riwaya zingine ziko nyingi chungu mzima kuhusiana na hijabu, hijabu al-ma'nawi, yani hijabu ya ndani, na hijabu al-madi al-dhahiri, na hijabu ya dhahiri kama tulivyozungumzia insha Allah. Na riwaya zingine ziko nyingi insha Allah.